Ambapo tunazungumza kuhusiana na watumishi hewa, ambapo tunaambiwa wakuu wa idara zote za jiji la Dar es Salaam pamoja na maafisa wa utumishi wa halmashauri za jiji wamesaini kiapo cha kazi mbele ya mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya baada ya kubainika kutoa taarifa zisizo za kweli dhidi ya kuwepo kwa watumishi hewa katika idara zao baada ya kubainika watumishi hewa wengine 209 katika uchunguzi wa siku chache zilizopita. Miongoni mwa masharti yaliyokuwepo katika kiapo hicho ni kwamba iwapo ikigundulika kuwa kwa mtumishi hewa katika idara husika, baada ya wiki moja kuanzia leo, afisa mtumishi au mkuu wa idara hiyo atalipa gharama za mishahara iliyopotea, kushitakiwa kwa uhujumu uchumi, kuachishwa kazi, lakini pia kufikishwa mahakamani. Hamis Sulemani huyu hapa na taarifa zaidi.
Hatua ya kusaini na kula kiapo inatokana na baadhi ya wakuu wa idara pamoja na maafisa utumishi katika jiji la Dar es Salaam kudaiwa kutoa taarifa za uongo kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda na wakuu wa wilaya baada ya kutoa idadi ndogo ya watumishi hewa kwa mkoa wa Dar es Salaam ambapo walikuwa 74 tu, huku uhakiki wa sasa uliofanywa na tume maalum ukibaini watumishi hewa 209 ambao wametafuna kiasi cha shilingi bilioni 2.9.
Rais akiunda tume au waziri mkuu au waziri mwenye dhamana au sisi katika ngazi yetu ya mkoa tukabaini ya kwamba kuna mtumishi umedanganya, la kwanza unalipa gharama ya hasara aliyoingiza taifa letu, lakini la pili unashtakiwa kwa sheria ya uhujumu uchumi.
Kiapo hicho cha kazi kilionekana kuwa mwiba kwa watumishi hao wa mkoa wa Dar es Salaam kutokana na wengi wao kushindwa kujaza, huku wakileta hoja ambazo zilionekana kutokuwa na nguvu kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kuogopa kujifunga mpaka pale Bwana Makonda alipotoa dakika 5 za kujaza na kuwasilisha hati hizo za kiapo.
Moja.
Makonda.
Naam. Naomba nizungumze neno moja. Asante.
Huu mkataba utaanza kutumika wiki moja baada ya leo. Maana yake unapata grace period ya siku 7. Kama kuna mtu huko nyuma ulikuwa umemhifadhi ukafikiri huyu hatagundulika, ninaomba umtoe.
Baadhi ya wakuu wa idara pamoja na maafisa utumishi wamesema kiapo hicho ni kizuri kwa ajili ya utendaji kazi, lakini ni mwiba kwa wakuu wa idara, hasa kutokana na wengi wao kufanya kazi kwa mazoea, huku katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Telesia Mbando akikiri kuwepo kwa taarifa zenye utata juu ya idadi ya watumishi hewa.
Jumla ya watumishi 26,324 waliweza kuhakikiwa na kati yao watumishi 209 wamebainika ni watumishi wasiostahili kuwepo katika orodha ya malipo ya mishahara. Na mpaka sasa hivi kwa uhakiki uliokwishafanyika, ambao kwa idadi ya watumishi hao walivyo wengi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bado tunasita kusema kwamba ndio final, kwa sababu hali halisi inajionyesha na mazingira ya mkoa wetu wa Dar es Salaam yalivyo.
Kwa kweli mkataba wa leo ambao tumeingia na mkuu wa mkoa, mimi naweza nikaelezea kama ni commitment. Commitment kutokana na kwamba tumekuwa tunapata au tunatoa taarifa tofauti tofauti.
Huu mtihani na uhakika kabisa nitapita kwa sababu nimefanya chujio la kutosha na nina hakika kwamba hao niliowapata kama watakuwepo basi katika hiyo wiki moja watakuwa wameisha.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.